Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.
Utaratibu huu ambao ni wa ndoa ni kiongozi wetu huyu ameuasisi na akausimamia, na mpaka leo idadi kubwa ya vijana na wazee wanatekeleza wajibu huu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuacha katika njia iliyonyooka na wala haijapinda. Mambo manne. Jambo la kwanza, tutamkaribisha kwa niaba ya wazee, tutamkaribisha mzee wetu Alhaji Shirani. Uzee dawa, na saa yako ina uzito kwa wazee wenzako, lakini pia ina uzito kwa vijana wa leo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ama baada ya salamu, wapenzi watukufu wa Islamu, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia mimi na wewe tukaweza kuhudhuria katika akidi hii. Kwa uchache tuseme alhamdulillah. Wapenzi watukufu wa Islamu, kama nilivyoambiwa, maneno mengi ninayo ya kusema, lakini nimepewa dakika mbili. Kwa hiyo nizitumie hizi dakika mbili kwa kuweza kupata faida kwa sote tuliohudhuria hapa. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kutupa afya nzuri na kuweza leo kuiona siku hii ya leo ambayo tumeweza kuliona jua. Kwa hiyo kila mmoja ashukuru kwa Mwenyezi Mungu, kwani wako viumbe wengine mpaka sasa hivi uhai wao umeisha. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, tuseme alhamdulillah. Wapenzi watukufu wa Islamu, kila mmoja hapa ni mchunga na kila mchunga atakwenda kuulizwa alichokichunga. Ikiwa wewe ni baba, utaulizwa ubaba wako umeutumiaje kwa wanao, umechungaje familia yako, umeiongozaje katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo ambalo kila mmoja anataka aondoke alijue. Kila mmoja ni mchunga juu ya familia yake. Ikiwa wewe ni baba, basi ujue watoto wako wanatakiwa wewe uwajulishe Mwenyezi Mungu anataka nini na Uislamu umesimama mahala gani. Leo watu tumekimbilia dunia sana, tumeacha mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wanapenda mali kuliko kupenda akhera, na hii ndiyo hatari ambayo tulionayo umati Muhammad. Watu wengi leo majina tu yamebaki ya Kiislamu, lakini ukiangalia Uislamu aliokuwa nao anachagua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa nguzo tano. Katika hizi nguzo tano, moja hii kila mmoja anaitamka, lakini haitoshi peke yake, inataka uzikamilishe zote tano. Katika hizi tano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguzo mbili hizi ameziweka ndio nguzo ya Uislamu sawa sawa. Ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na aliyeumba dunia na aliyekuumba wewe. Ya pili ni sala tano. Watu katika sala tano wengi sana tunapuuzia, tunasali tunavyotaka sisi, hatusali kwa maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati unavyotakiwa. Hili ni kosa. Na watu hawataki kutoa zaka, wamebana mali zao matajiri.
Na wale wakulima wamebana mali zao, wameweka mipunga katika ghala, wanangoja bei ipande. Na wale wafugaji hali kadhalika. Kwa hiyo hii ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Muislamu asichague kufanya hili na hili akaliacha. Haya ni mambo ambayo tunayo Waislamu na tunaishi nayo na tunayatumia. Kwa hiyo ndugu zangu, nawakumbusha nguzo tano ni wajibu wako maadamu wewe umetamka kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ukiacha moja tu basi wewe sio Muislamu, kwa ushahidi wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utatizama mwenyewe umezitekeleza ngapi na ngapi umeziacha. Na nimuhusie bwana harusi. Bwana harusi, leo unaoa, una jukumu juu ya mke wako kumuhimiza kufanya ibada na kufanya mambo ya khairati. Kama wewe utazembea na mke hatusali, hatufanya mambo ambayo yanatakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhambi zitakuwa juu yako. Leo dhambi kwa bwana harusi zinatoka, zitaingia mkononi mwako kuanzia hivi baada ya kufundishwa ndoa. Na wewe mwenyewe unatakiwa ufanye ibada kama tunavyoamrishana. Wapenzi watukufu wa Islamu, nafikiri mmenielewa. Hamjanielewa? Mmenielewa? Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kila mmoja ajijue yeye ni mchunga na anatakiwa akichunge kile ambacho anacho. Ndoa yetu ya leo inafungwa, bwana harusi ni huyu hapa, anaitwa Bwana Yasiri Gulam Chachi Muhammad, na bibi harusi anaitwa Humaira Harun Ahmed. Hawa ndio mabwana harusi wetu wa leo na bibi harusi wa leo. Kwa hiyo inshallah sote ni mashahidi wa kuhudhuria ndoa hii, na tuwaombee Mwenyezi Mungu awape kizazi bora na awape riziki ya halali na awaongoze katika njia iliyonyooka.
Nasaha 24 TV.
على القرآن.